Okay. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, wawili hawa bado wana sakata kubwa sana la kiushindani. Miongoni mwa Twaha Kiduku, bondia kutokea pale mji kasoro bahari Morogoro, lakini pia Hassan Mwakinyo kutokea pale mjini Tanga, waja leo waondoka leo. Naam, na Twaha Kiduku bwana ampiga dongo Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kumaliza mpambano wake na Latrey kutokea pale nchini Ghana, ambapo baada ya mpambano Hassan Mwakinyo alikuja kukabidhiwa kitita cha shilingi milioni 10 kwa KO ya mama. Naam, na baada ya mpambano huo Hasani alipokabidhiwa zile pesa, kuna maneno aliongea mazito sana akisema kwamba kuna watu hawamuungi mkono, kuna watu hawampendi, hali ya kuwa yeye hana chuki na mtu na yeye anatamani asapotiwe ili mradi siku moja ikiwezekana aulete ubingwa wa dunia Tanzania, na anahakikisha kwamba yeye ndiye bondia wa kwanza ambaye atakuja kuleta ubingwa wa dunia nchini Tanzania katika upande wa ngumi. Naam, basi bwana, baada ya hayo maneno Hassan Mwakinyo alitoa machozi. Sasa hii video ilimfikia bondia kutokea Morogoro, Twaha Kiduku. Naam, Twaha anasemaje? Basi nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio. Utapokea notification, utapokea updates na tukio lolote ambalo World Trending TV tutakuwa tunaliposti, basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification ya tukio hilo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na washikaji pia wapate kujifunza nini ambacho World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, e bwana, sasa ile tukio ama ile video ya Hassan Mwakinyo akilia kwa uchungu akiongea maneno kadhaa imemfikia bwana Twaha Kiduku, bondia kutokea jijini Morogoro. Twaha akasemaje? Anasema kwamba kwanza, ndugu yangu Hassan Mwakinyo, nikwambie kitu, katika maisha hautaweza kupendwa na watu wote. Kuna watu watakupenda, lakini kuna watu pia watakuchukia. Hivyo hivyo hata mimi Twaha Kiduku, kuna watu watanipenda, lakini kuna watu watanichukia. Miongoni mwa mashabiki zako ambao wewe wanakupenda, wapo ambao mimi wananichukia, lakini wapo ambao pia mimi wananipenda. Hivyo hivyo hata kwangu, miongoni mwa mashabiki zangu ambao wananipenda, wako wanaonichukia na wako wanaonipenda, lakini pia hata kwako wapo ambao wanakuchukia na wapo wanaokupenda. Kwa hiyo usilie na kusema kwamba unataka watu wakupende peke yako, hicho kitu hakiwezekani. Lakini Twaha Kiduku alisema kwamba nashangazwa sana wewe bondia wa kimataifa unakaa unalilia milioni 10 za mama, wakati kuna kipindi ilitokea promoters waliweka shilingi milioni 200 mimi na wewe tuingie ulingoni tukapambane, ambapo kila bondia baada ya mpambano atapata shilingi milioni 100, lakini wewe ulileta maneno ya kwenye kanga na kusema kwamba unahitaji bilioni 1. Hapana, kwa kiwango gani ulichokuwa nacho mpaka ulipwe bilioni 1 alafu wenzako walipwe 200,000, 300,000 ama milioni 100? Imewekwa milioni 200, tulitakiwa tupambane tukaonyeshe Watanzania, twende tukafanye tu mchezo mzuri kwamba wajue nani ni nani, lakini pia tukonge nyoyo za Watanzania ambao wako wanapenda mchezo wa ngumi. Ziliwekwa milioni 200, wewe milioni 100 na mimi milioni 100, lakini hapo hapo wewe ulikataa na kutaka bilioni 1, kitu ambacho kilimshangaza kila mtu. Lakini cha ajabu leo hii wewe bondia wa kimataifa ambaye ulikuwa unataka bilioni 1 unalilia milioni 10 ya mama, huku Twaha Kiduku akiigiza na sauti akisema kwamba nahitaji milioni 10 ya mama kwa sababu itanisapoti. E bwana, Twaha Kiduku ni mkorofi sana. Anasema kwamba Hassan Mwakinyo, badilika, sisi wote ni Watanzania, alafu kuna leo kuna kesho, sisi wote ni wapambanaji, hakuna mtu ambaye atakupenda kuliko mwenzako na hakuna mtu ambaye atakuchukia kuliko mwenzako. Kwa hiyo mzunguko wa maisha ndo upo hivyo, wapo ambao watakupenda, lakini wapo ambao watakuchukia.
Kama wewe ni kweli bondia mzuri, unajiamini, tukae chini tuingie kwenye mpambano, twende tukapambane, lakini usilete maneno ya kwenye kanga kujipandisha lenki. Lakini leo hii wewe unaililia milioni 10 ya mama, huo ni uzembe. Hayo ni maneno kadhaa ambayo ameongea Twaha Kiduku huku akiwa anajirekodi katika ukurasa wake wa Instagram. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV ambapo utapokea habari, taarifa na matukio. Utapokea notification zote ambazo tutakuwa tuna post, lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na wana pia wapate kujua kipi ni kipi.